Wa MFP, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Na leo tunaenda kuzungumzia au kuonyeshana na kufundishana namna ya upigaji dawa kwenye mazao ya pilipili hoho. Kama ilivyokuwa desturi yangu au desturi ya wote wakulima, ni kawaida kila zao nalolima kulifuatilia kwa karibu na kulihudumia jinsi ipasavyo. Binafsi leo naomba tujikite kwenye jinsi ya kupiga dawa kwenye mazao ya pilipili hoho, na tutaelezana kwa kuelezana hatua kwa hatua na kama jinsi inavyoonekana kwenye video hapo juu. Hizo hoho unazoziona hapo ni zina muda wa mwezi mmoja na wiki moja tangu zimewekwa kwenye matuta. Na katika hali ya kawaida ulimaji wa pilipili hoho, toka siku ya kwanza unapoziweka kwenye matuta kwa maana ya shambani, kesho yake inabidi upige dawa kwa mara ya kwanza. Dawa hizo zinakuwa zimegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna dawa za ukungu, kuna sumu kwa ajili ya wadudu wale wadogo wadogo wanaokuwa wanapenda sana kukata miche, kuna vipanzi fulani hivi. Kwa hiyo kuna dawa aina mbili, kuna dawa ya ukungu, kuna dawa ya wadudu, lakini pia kuna dawa zingine kama za kuzuia yule mnyauko na nini na nini zinachanganywa. Lakini dawa ya muhimu sana ambayo inabidi ifuatiliwe kwa karibu mara nyingi, ambayo inakuwa inapigwa mara kwa mara, hizi sumu za kawaida. Sumu za kawaida kwa maana ya ukungu pamoja na sumu za wadudu, kufukuza wadudu, funza kwenye mazao. Upigaji wa dawa, unapigaje dawa? Maana mtu mwingine anaweza akasema dawa tu unapiga tu unavyojisikia. Hapana, dawa huwezi kupiga unavyojisikia. Ukisha kuwa mkulima lazima uwe na ratiba maalum. Unatengea ratiba, unajenga, yani unachora ratiba kwa ajili ya zao lako toka mwanzo wa kazi mpaka mwisho wa msimu, kwa maana ya kumaliza mazao shambani. Sasa katika hali ya kawaida, toka siku ya kwanza unapokuwa umepanda, kesho yake inabidi upige dawa kwa mara ya kwanza. Na ukisha piga dawa kwa mara ya kwanza, utaenda nayo na hesabu siku. Kile ikifika siku 7 unashauriwa kupiga dawa. Lakini binafsi naweza nikakushauri kitu kimoja kwamba usifuatishe maelezo ya kupiga dawa kwa kile ninachokuelezea hapa, kwa sababu katika kulima hatuwezi kujua wewe unayetaka kulima au unayeangalia video hii na kuchukua mafunzo haya unalimia kwenye eneo la namna gani. Kwenye ulimaji umegawanyika sehemu kuu mbili. Tuna kanda za baridi na tuna kanda za joto. Kwa hiyo kikawaida mtu anayelima kwenye ukanda wa baridi ana mfumo wake anaotumia kwenye mazao yake, na yule anayelima kwenye mfumo wa ukanda wa joto ana mfumo wake. Mifumo hii haiingiliani, hilo ni la kuzingatia ndugu mtazamaji. Wewe kama unalima kwenye ukanda wa baridi, ni vyema ukapata ushauri kutoka kwa wakulima wenzio au wauzaji wa vile vifaa tiba kwa maana ya sumu na pembejeo, maduka ya kilimo, au kupata ushauri kutoka kwa wana shamba au wale mabwana shamba wa sehemu husika. Ila swala la kupiga dawa haina cha ukanda. Dawa lazima zipigwe. Shamba lazima lipigwe dawa kila muda, lakini kwenye ni muda gani na ni kiwango gani cha dawa kitapigwa, hiyo inabidi upate ushauri kulingana na eneo ulilopo. Kwa mfano watu walioko kwenye ukanda wa joto, kila wiki inabidi upige dawa. Piga dawa kila wiki, na dawa zinapigwa kulingana na ukubwa wa aina ya miche, yani aina ya mazao uliyoyalima pamoja na ule ugonjwa unaoutibu huko ni mkubwa kiasi gani, ndo unaanza au upo kidogo au haupo kabisa, ndo unajikinga usipatane nao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika upigaji dawa utapiga kama ni pilipili hoho kama hizi, ndio hivyo unachanganya dawa zako kwenye dumu, unapiga kama hivyo, unahakikisha kila sehemu ya mche unapiga. Na kwenye upigaji hakikisha ile fimbo ya nani ya kutoa dawa isipigane na majani, isipigane na matawi ya mche, kwa sababu unapopiga matawi mle, unapopitisha fimbo kwa hasira tuseme, ndio unaenda kuharibu matawi ya miche, na matawi ndio tunayategemea kwenye kutuzalishia matunda zaidi. Kwa hiyo unahakikisha fimbo ya kupiga dawa haigusi mche, isipokuwa ile dawa spray ile inayotoka ndio inaenda kuhakikisha kila sehemu ya mche inafika. Usipige dawa juu juu, piga dawa kwa umakini na hakikisha kila sehemu ya mche imepata dawa, ili ujue kabisa leo nimepiga dawa. Hata kama ukipiga sehemu ndogo, ila unajua umepiga sawa inavyotakiwa na unajua hapo umetibu vizuri. Pilipili hoho zikiwa ndogo zinatumia dawa kidogo, lakini kadri zinavyozidi kukua matumizi ya dawa huongezeka. Ili eneo naloliona hapa linapigwa dumu mbili kwa sasa, na kadri inavyozidi kuendelea itapigwa dumu zaidi ya 3 hadi 4. Lakini kipindi ziko ndogo ndo zimepandwa zina wiki moja mpaka kuja kupata mwezi moja, ni natumia dumu moja tu umemaliza kupiga dawa, na nyingine muda mwingine waga inabaki. Lakini kwa muda huu mpaka hapo unavyoona video imeweza kukufikia, zimefikia umri wa kupigwa madumu mawili ya dawa. Kwa hiyo nikutakia siku njema. Kama unajiandaa kulima zao la pilipili hoho, karibu sana. Kama una maswali, una maoni, usisite, tuandikie kwa comment chini ya video hii, na mimi nitajibu maswali yako yote. Kile nitakachokuweza kukifanikisha nitakiweza kukijibu pia. Kile nitakachoshindwa na mimi nitashirikisha walionizidi, walimu wangu. Nikutakie siku njema, ubarikiwe sana.